Ziko hofu ambazo ni lazima uweze kushinda kwenye maisha yako ili uweze kuwa mtu mkuu. Kuna watu ambao wanaogopa sana. Kwa mfano, labda umeambiwa nenda kwenye umati wa watu pale ukaongee kwa habari ya jambo fulani, au uende ukajitambulishe tu, kujitambulisha. Wengi sana wanakuwa na hofu. Je, nikifika pale nikianguka si watanicheka? Nikienda pale nikitaka kuongea nikikosea si watanicheka? Au nikiwa napanda pale jukwaani bahati mbaya mguu ukateguka, au labda kwenye kutembea nikatembea vibaya, wananionaje? Watanionaje? Kwa hiyo wengi sana wanakuwa na hofu hizo za hofu ambazo zinawafanya wao wasiweze kuwa na uwezo wa kujiamini. Kwa hiyo hofu ni adui wa maisha yako. Ni lazima kuweza kumshinda huyo hofu. Kwa hiyo kuna hofu ambazo ni lazima uweze kushinda. Hofu ya kwanza ni hofu ya kutokuwa na uhakika, uncertainty. Ukienda kusoma Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 mpaka wa 4, tunakutana na jinsi ambavyo wale wenye ukoma wanne walivyokuwa na lengo la kutaka kwenda kutafuta chakula, lakini mwisho wa siku wakawa wanaulizana, tukienda si watatuua na tukibaki tutakufa na njaa. Walikuwa wanajiuliza uliza, lakini mwisho wa siku wakaamua twende tu. Walivyoenda mwisho wa siku wakapata chakula kingi, wakala na kusaza, lakini mwisho wa siku wakawa wakombozi hata kwa ajili ya wale watu ambao waliwaacha. Kwa hiyo ondokana na hofu. Hofu ni adui wa maisha yako. Kama ninaongea na mtu ambaye unanisikiliza muda huu, ni vizuri sana kuondokana na hofu, kwa sababu hofu huyo hata kufikisha mbali. Huyo hofu hata kufikisha mbali kwenye mafanikio yako. Lakini pia jambo lingine ni hofu ya complacency, kwa maana ya kwamba kuridhika. Kuna vitu unajivunia navyo, yani unaona kwamba umefika, wewe ndo wewe, unajiona kwamba umeridhika. Wengine wanasema kazi ninayo, hela ninayo, mume ninaye, mke ninaye, yani watoto ninao. Kwani kuna shida gani? Kuna shida gani mimi kuendelea kusoma? Elimu ninayo, kazi ninayo. Kuna shida gani tena mimi kusema kwamba nikaongeze elimu? Kuna shida gani? Hiyo hofu ya kuridhika. Achana na hofu ya kuridhika, kwa sababu unaweza ukawa na kila kitu, lakini chochote kinaweza kikatokea. Ni mwisho wa siku ukawa mtu wa chini kabisa. Nichukulie mfano kwa watu ambao wanasoma. Mtu amesoma, amesoma, amemaliza diploma, mwisho wa siku anasema, mimi tayari naomba niishie hapo. Unaenda kazini, ukifika kule unasema tayari nimeshapata kazi, na unasema kazi ninayo, hela ninazipata, kuna haja gani mimi kuendelea na kusoma? Kila kitu ninacho. Kwa hiyo unaridhika na jinsi ambavyo unaishi. Kwa hiyo kisa tu kuogopa kwamba ukienda kuendelea kusoma mwisho wa siku utafeli, au ukienda kusoma mwisho wa siku utawakuta wale watu ambao ulianza nao maisha watakuwa wamekuzidi. Au unakuwa na hofu zingine ambazo unaona kabisa labda ukienda kuendelea labda unapoteza hela. Lakini ni vizuri sana uondokane na huyo hofu. Huyo hofu lazima umuondoe. Ni mimi Getrude Komba. Karibu tujifunze masomo yanayokuja.